Haleluya, mwana wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Leo nimekujia na title: kutumika na Mungu, kutenda miujiza, ishara, maajabu, kuponya wagonjwa haimaanishi ya kwamba Mungu anaridhika au anakubaliana na kila kitu unachokifanya, na haimaanishi kwamba ndo tiketi ya moja kwa moja kwenda mbinguni. Aha, kumtumikia Mungu, nisikize vizuri, kumtumikia Mungu sio tiketi ya kwenda mbinguni moja kwa moja. Sema amen. Soma kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasema, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Tukishikamana kwa nguvu mpaka mwisho, tumekuwa nini? Washirika katika nani? Katika Kristo. Lakini tuonyane kila itwapo leo, ili mmoja wetu asijifanye mgumu kwa udanganyifu wa nini? Wa dhambi. Dhambi inadanganya, dhambi inawavuta watu. Na haya mafanikio, mtu anapona na mafanikio, Mungu amembariki, anaombea ugonjwa anapona, anasema Mungu anakubaliana na kila kitu. Nataka nikwambie, no my dear, hata kama mtaponya wagonjwa 200 300, kuna mambo hayajaenda sawa. Si kweli kwamba Mungu anakubaliana na wewe 100%. Hapana. Kuna mambo bado hukubaliana na wewe. Na usilizike katika hali hiyo ukasema niko sawa. Hapana. Hauko sawa. Unatakiwa kwenda beyond ya hapo. Kwa nini nimesema hivi? Kwa sababu wako watu kadha wa kadha ambao wanaona kwa sababu wanalizika na miujiza inayotendeka, basi hawako tayari kujichunguza katika maisha ya utakatifu. Leo nimekujia na maswali kadha wa kadha ambao kuna baadhi ya watu wengine wanauliza, na mengine tunakuta kwenye mitandao, na kuna mwingine nifuata inbox akaniuliza. Wewe uliyeniuliza maswali haya inbox, leo nimeamua kutoka niwaambie watu kwa niaba yako, japo sitakutaja jina. Ukikerwa kwa nini unaamua kuhubiri tena maswali niliyokuuliza, nataka wengine wafahamu kama wewe. Kama hujafahamu basi wengine wafahamu. Haleluya. Ukichukia sawa, sisi tunaambiwa yale tunayosikia sirini tuyaseme hadharani, watu wengine wajue. Ukichukia sawa, lakini namna yangu ni moja, kwamba nitatumia masuala ambayo naulizwa na watu wengine, lakini pia kueleza umma wajue uhalisia waliopo. Swali la kwanza, kwa nini Paulo aliwakatalia wanawake wasizungumze kipindi kile? Hili swala aliuliza akimaanisha kwamba Mtume Paulo aliwakataza wanawake wasizungumze kipindi kile tu, sio kipindi hiki. Nisikize vizuri, sio kipindi kile, toka mwanzo. Toka mwanzo hakuna mwanamke aliyeruhusiwa kuwa kuhani. Toka mwanzo. Ni kipindi hiki ambacho mnaita ni kipindi cha uhuru, wakati hata Yesu mwenyewe hakumchagua mwanamke yoyote kulisimamia kanisa. Nenda kaangalia mitume wa Yesu. Niambie kama kuna Magdalena au kuna nani au kuna Mariamu, niambie. Toka mitume wa Yesu hakuna hata mmoja aliyechaguliwa kuwa mwanamke. Ni leo hii kizazi hichi ambacho hakitaki kulifuata neno la Mungu ndicho kinasema tuko huru. Kwa Bwana Yesu hakuleta uhuru. Mbona yeye aliyetuonyesha nia ya kufanya hivyo? Sema amen. Lakini ngoja nikuletee maandiko. Naongea kwa mara nyingine tena. Ukisoma kitabu cha Korinto sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu na Sostene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, moja, na wale waliotakaswa katika Kristo Yesu. Kama mmetakaswa katika Kristo Yesu, waraka unakuhusu. Aha, walioitwa wawe watakatifu. Kama mmeitwa wawe mtakatifu, waraka unakuhusu. Pamoja na wote wanaolitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Kama mnalitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ambao Bwana wako Yesu Kristo ni Bwana wetu na wako, na wewe pia ni wa kwako, basi waraka unakuhusu. Huu waraka wa kuandikiwa watu fulani. By the way, hizi nyaraka zilikuwa zinaandikwa kutoka kanisa moja kwenda kanisa lingine. Kanisa hili likisoma waraka huu lilikuwa inapeleka pia kwenye kanisa lingine. Kwa walikuwa na ile hali ya kubadilishana. Wanabadilishana nini? Hizi nyaraka ambazo zilikuwa zinaandikwa. Haleluya. Kwa mfano nikusomee waraka wa Paulo kwa Wakolosai sura ya 4 mstari wa 16. Biblia inasema waraka huu ukisha kusomwa kwenu, fanyeni kwamba usomwe katika kanisa la Walaodikia pia, na ule Walaodikia usomwe nanyi.
Kwa hiyo huwa Wakorinto ulisoma pia na makanisa mengine. Nao makanisa mengine walikatazwa wanawake kusimamia makanisa, kufundisha kama anavyomwagiza Timotheo katika sura ya 2 mstari wa 12, simpi mwanamke ruksa ya kufundisha kanisani. Sema amen. Kwa hiyo hakuruhusiwa, sio tu wakati ule, hata sasa, sio tu wakati wa Agano Jipya, hata wakati wa zamani mwanamke hakuruhusiwa. Ni kiburi tu kwamba watu hawataki kulitii neno la Mungu, wanajifanya leo ndo Roho Mtakatifu yupo, ila wakati wa mitume Roho hakuwepo. Wakati wa Bwana wetu Yesu Kristo Roho hakuwepo, ila leo ndo Roho yupo. Ni kiburi cha uzima. Ni kiburi cha uzima. Ni kiburi cha uzima. Akasema swali lingine, sababu sasa kwa nini hawaruhusiwi? Hawaruhusiwi kwa sababu Biblia inasema ya kwamba katika Timotheo, kwa nikusomee sababu hawaruhusiwi. Sikiliza sababu kwa nini hawaruhusiwi. Mbona sasa kwa nini wasiruhusiwi? Timotheo wa kwanza sura ya 2, soma mstari wa 12. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu. Kwa maana, sikiliza sababu, kwa maana, acha kulibisha neno la Mungu, ti, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Mbona Adamu ndiyo kiongozi? Sababu hapa ni nini? Mwanaume ndiye kiongozi. Kwa nini? Ni kwa sababu mmebeba mfumo wa dunia ambao wanawake wote haki sawa, wanaume sawa, wanawake sawa, 50 kwa 50. Ndio maana mnavaa masuruali, mnataka mwe kama wanaume. Wewe unatukana wanawake? Hapana, mimi wanawake nawapenda sana. Tena moja kati ya huduma yangu nafanya sana na wanawake. Wanawake sana, kwanza wamekuwa msaada mkubwa, Mungu anawatumia, wanasapoti kazi yangu kwa kiwango kikubwa sana. Sapoti kazi ya Bwana mahali hapa. Wanawake Mungu awabariki sana. Lakini kweli lazima tuseme kiongozi ni Adamu. Ndio maana nasema ndiye aliyeumbwa kwanza. What does it mean? Ni kwamba kiongozi hapa ni Adamu, sio Hawa. Sababu yapo. Sababu yapo. Ukiendelea pale mbele, sikiliza. Sikiliza, wewe unayapotosha maandiko. Mara hapana. Hapana, ni kwa sababu mna tafsiri maandiko tofauti. Wewe ndio unayetafsiri tofauti. Wewe ndio unayetafsiri tofauti. Hakuna anayetafsiri tofauti hapa. Yeah. Lakini sikiliza, anasema simpi. Sikiliza. Aha, mstari wa 12. Anasema simpi mwanamke ruksa ya kufundisha mkato wala kumtawala mwanaume. Lakini hawa wahubiri wa kisasa wanasema usimtawale mwanaume, ila kipengele cha kufundisha wanakikata. Wewe kanisani kwako mchungaji wako anakuruhusu kumtawala mwanaume? Kwa nini kipengele cha amekubali? Kwa sababu yeye ni mwanaume, anajua. Anajua usimtawale mume wako, usimtawale mume wako. Mbona hapo umekata? Anasema simpi mwanamke ruksa ya kufundisha mkato wala kumtawala mwanaume. Maana yake nini? Mwanamke hatakiwi kuwa mtawala. Mnapotoa maandiko mnabadilisha, ukiwaambia kweli, mnachukua vipengele vidogo vidogo, nyinyi ndio manabii wa uongo wala waliotabiriwa. Endelea kupunguza maandiko. Siku zaja utakapojua uhalisia, kwa sababu ya kiburi ya kutosikiliza na kufahamu mnachoambiwa. Sema amen. Mstari unaendelea, nasema kwa mstari wa 14, wala Adamu hakudanganywa. Aliyedanganywa ni nani? Ni mwanamke. Sababu nyingine hiyo. Ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. What does it mean? Tangu kipindi kile wanawake wametumika kudanganywa na Ibilisi. Mungu alinyang'anya uongozi. Alinyang'anya ile, akasema hapana, saizi utatawaliwa. Sasa muulize Mungu, mwambie Mungu kwa nini? Mungu ndo aliyesema. Sasa Mungu akisema mwenye ndo muumbaji, wewe unabisha kwa nini? Tangu kipindi kile ukaingia katika hali ya kukosa. Walakini utaokolewa, ataokolewa kwa uzazi wake, kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Sababu hizi hapa. Sema amen. Swali lingine, kufunika kichwa, kwa nini sio wanaume? Swali hilo limetoka, nimeulizwa kwenye box. Kwa nini sio wanaume? Biblia haijaacha kitu. Biblia haijaacha kitu. Sikiliza. Lakini nataka mjue, Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Mstari wa 4. Kila mwanaume asalipo au anapotubu, naye amefunikwa kichwa, anaaibishwa kichwa chake. Sababu ya kwa nini si wanaume? Mwanaume anaaibisha kichwa anapofunika kichwa.
Ndio maana dini zingine utakuta wanaume wanafunika vichwa, wanaaibisha vichwa vyao. Dini zingine wanafunika vichwa wanaume. Ni kosa, ni dhambi, unaaibisha kichwa. Unapoaibisha kichwa, kichwa cha kila mwanaume ni Kristo. Kichwa cha mwanaume ni Kristo. Unaibisha kichwa, kichwa chako ni Kristo. Kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume. Unaibisha kichwa chako mwanaume, mwanaume, mwanaume. Kichwa cha mwanaume ni mwanaume, Kristo. Angalia tunapopa mwanaume Kristo. Sema amen. Kila mstari wa 5. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, jua aibishwa kichwa chake. Sasa unapenda aibu. Utaendaje kanisani unaibisha kichwa chako? Unaibisha mume wako? Unaibisha mume wako, mume wako kiroho ni nani? Ni Kristo. Hiyo aibisha kichwa chake, kichwa chako ambacho kichwa cha kila mwanaume, kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume. Unaibisha wanaume, mwanaume nani unayemwaibisha? Juu ya kila mwanaume kuna nani? Kuna Kristo. Umeona hiyo chain of command. Sasa kwani unaibishe kichwa? Kwani unaibishe kichwa? Kuna shida gani kufunika kichwa? Kwenda kanisani na kufunika kichwa. Kwani unashindwa kutia haya maandiko? Mwanamke kona kuwa mbishi. Na ulishawahi kumuuliza Mungu kwamba Mungu unapendezwa unaposali hivi? Unapendezwa? Unapendezwa Mungu? Ulishawahi kumuuliza swali linalofanana na hilo? Kufunika kichwa. Kufunika kichwa. Kutosema hapo ni tatizo. Yaani hilo ni tatizo kubwa. Mungu kukataza eti kufunika kichwa na wanawake kutosema, hilo ni tatizo kubwa. Hilo mimi silikubali. Kwa sababu kuna sheria ya mazingira. Eti sheria ya mazingira. Sheria ya mazingira ni duniani. Kwa Mungu hakuna sheria ya mazingira eti sheria hii inatolewa kwa sababu ya mazingira haya na sheria hii inatolewa kwa sababu ya watu hawa wana mazingira haya. Eti kwa sababu kuna baridi basi hao wavae suruali. Eti kwa sababu huku kuna joto watu wavae vimini skirt, wavae vinguo vimefika au waonyeshe maziwa yao au waonyeshe maungo yao. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna sheria ya mazingira. Mungu hana excuse ndugu. Sheria ya mazingira mnaileta wewe na mchungaji wako na dini yako. Lakini sheria ya mazingira haipo. Waebrania wametawanyika. Mwebrania aliyoko Mbinga ni Mwebrania wa Uingereza. Si mwana wa Mungu aliyoko Marekani ndio huyo aliyoko falme za Kiarabu ndio huyo huyo. Hakuna kubadilika, hakuna kuyumbayumba hapa. Eti sheria ya mazingira, hey, unajua kuna sheria ya mazingira ni wewe unaileta. Kama ni sheria ya mazingira eti mbona sheria wengine kwa mfano kama nchi huko kuna sheria wanasema hamna mwanamke awe mwanaume. Na sheria za mazingira yao huko wamepanga huko. Kwa hiyo ndio sheria ambayo Mungu anasema. Mungu anataka watu wawe uniformity, wawe sawa duniani kote. Wawe sawa, ni taa ya ulimwengu. Sema amen. Swali lingine, ikiwa basi kuna pepo sehemu ni hadi nivae kitambaa ndipo nikamtoa ile pepo? Kwa bila kuvaa kitambaa siwezi, Mungu hawezi kanitumia katika uponyaji. Mungu hatamponya mtu huyo hadi nifunge kitambaa. Kwa hiyo swali lingine, kwa hiyo Mungu hayupo pamoja na mwanamke hadi afunge kitambaa? Umeona sasa? Unadanganywa kwa sababu ya miujiza na ishara. Nimekuambia mwanzoni, sio kwa sababu ya ishara au maajabu au miujiza unayoitenda ndio Mungu anakubaliana na kila kitu. Kuna watu wanaishia kutenda miujiza. Acha kufananisha miujiza na Mungu anavyosema na wewe, anavyozungumza nawe, basi Mungu anakubaliana na kila kitu. Sikiliza mpendwa, hili neno tunalisoma ndilo litakaenda kukuhukumu. Ni kweli unaweza ukatenda miujiza, mbona mnaponya? Mbona mnaponya? Tena mnaponya hata kuliko hawa wengine wanaoishi maisha ya utakatifu. Tena pengine wanaoishi maisha ya utakatifu, pengine hakuna hata miujiza wanaoitenda. Pengine haipo. Lakini hawa ambao unakuta pengine na mambo mnatenda mengi sana. Ndio Mungu anawatumia. Tuseme Mungu anawatumia hata vitambaa mjafunga. Ndio. Lakini iko siku utaambiwa hili andiko kulisoma, hili andiko kuambiwa. Biblia inasema siku ile inakuja. Bwana anasema hivi, nitawaambia ondokeni kwangu ninyi. Kwa nini? Kwa sababu anasema watasema Bwana Bwana. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Mstari wa 21, 22. Sikiliza anachosema Bwana. Watu wale ambao unalingia miujiza, eti mbona mimi natoa pepo? Hata kitambaa sijafunga. Mara unasema mbona nasoma neno la Mungu? Nasoma neno la Mungu. Na naelewa bila hata kufunga kitambaa. Kwa hiyo ninakosa. Siku inakuja utajibu. Sura ya 7 mstari wa 22. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Umenielewa? Basi kila asikie hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Kuyasikiliza maneno ya Mungu na kuyafanyia kazi. Kutenda miujiza ni hali nyingine na miujiza ni hali nyingine. Kuna miujiza lakini pia kuna kulitendea kazi neno. Kalama ya Mungu haichanganywi na majuto. Mungu akikupa amekupa. Yamkini wewe mama, wewe kaka unayenisikiliza, una miujiza mingi sana Mungu anakutumia na maono mengi sana, lakini pengine ukifa katika aliyo bila kulitii neno la Mungu, unaenda wapi? Kuzimu. Mungu atasema nilikutumia, ulifanya miujiza mingi. Hapana. Kwa hiyo mama, fuata neno la Mungu. Kama Mungu anakutumia vizuri na kweli umeacha baadhi ya maneno yafuati na kusii, maadamu bado ni mchana, usiku waje watu wataweza kufanya kazi. Badilika leo. Acha leo hizo tabia za kiburi, za kubisha, kukataa. Mpaka unafika wakati unajiona uko sawa kwa sababu Mungu anakutumia. Hapana, hata mimi si kwamba na asilimia 100 kwamba sasa nimekwisha kufika. Hata Paulo anasema sio kwamba nimekwisha kufika, na kaza mwendo nishike mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu wangu. Na kaza mwendo, hata mimi ndugu yangu sijafika. Sijafika. Naendelea na mimi mwenyewe kung'ang'ana. Mambo ni mengi, njia hii ni ngumu. Naendelea kung'ang'ana kuiona mbingu. Na wewe ukiona kuna mara nakosea, nionye. Nionye, tuendelee kuonya, nipigie simu, nionye. Lakini usilete ngonjera hapa kwamba mnaohubiri vitambaa, kwani vitambaa ndo Mungu? Kwani mwanamke ndo Mungu si nini na nini na nini? Usilete hoja hizo. Leta hoja za kwenye Biblia na unielekeze vizuri. Usije kwa kiburi, kwa sababu Mungu anakutumia eti na wewe basi uyapotoshe maandiko. Eti wanao wengine wanahubiri vitambaa. Sasa kwa nini wasihubiri utakatifu? Kama wewe mchungaji wako anahubiri kujiremba, nataka nikwambie siku itakuja ambapo utashangaa pamoja na kujiremba kwako na Mungu anakutumia pengine sijui, utashangaa siku ile. Wewe hata mazingira yakuoneshi kwamba unapojilemba unafanana kahaba. Huoni kwamba wewe ni sawa na kahaba? Ulishakuwahi kumuuliza Mungu kwamba Mungu unakubaliana na mimi ninapojilemba midomo? Mungu unakubaliana na mimi ninapotoboa masikio? Mungu unakubaliana na mimi kuweka linywele la India la China? Ulishawahi kumuuliza Mungu? Mwanamke, kwa nini unakuwa mtu wa kuiga kila kitu? Kwamba uzuri wako mpaka uigize nywele? Mbona wewe ni mzuri bila kuweka nywele? Mbona wewe ni mzuri hata bila kuweka hilo lieleni likubwa? Mbona wewe ni mzuri? Umetoka tumboni mwako ni mzuri, tumboni mwa mamako ni mzuri na unapendeza. Kwa nini uharibiwe na mazingira? Kwani hata mazingira yenyewe hayakuambii kwamba ulizaliwa ukiwa vizuri? Nani akakwambia mwanamke anajilemba ndo anapendeza? Nani akakwambia? Nao wanaume wanaopenda urembo nao wenyewe ni makahaba tu. Ndio. Ndio, huwezi ukapenda urembo. Urembo huo unaletwa na mapepo na majini. Ndio, hata kama ukinichukia potelea mbali, ukifuta namba yangu futa, usiponitafuta sawa. Lakini natumia nafasi hii kukuonya. Aya, utabaki peke yako, haupati sadaka sawa. Si na nini na nini, we, sawa, lakini mimi nakwambia uhalisia. Na wewe uliyeniuliza haya maswali ubarikiwe sana. Kama una maswali mengine leta. Nitatumia maswali haya kuwaelekeza watu wengine. Mimi sitakuuliza sababu nakuuliza unayahubiri tena. Acha. Lakini kimsingi ni lazima tuenende katika kweli ya Kristo. Kweli ya Kristo. Ukiwa na maswali na kukaribisha. Unahitaji kucomment, karibu hapa chini unaweza ukacomment. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Uwe na wakati mwema. Tunaloliona katika siri, tunalolisikia kwa siri, tunalihubiri hadharani ili watu wengine wafahamu. Tuonyane kila itwapo leo, tuonapo ile siku inakaribia. Mungu akubariki sana. Amen.